Akikabidhi vifaa hivyo, askofu wa kanisa hilo Mchungaji Kenani Mwasomola amesema lengo la kutoa vifaa hivyo ni kuwaweka wafungwa pamoja na kubadili fikra zao na kuanza maisha upya baada ya kumalizika kwa vifungo. Askofu Mwasomola ambaye pia ni mwenyekiti wa jimbo la Nyanda za Juu Kusini kanisa la Wasabato amesema ipo haja ya kuweza kutoa elimu ya mara kwa mara kwa wafungwa na mahabusu waliopo kubadili fikra na mitazamo yao.
Sana kwa kazi ya pekee ambayo mnaifanya hapa ya kuwasaidia watu kujenga tabia njema za kuweza kuishi katika jamii. Tena mnafundisha kwa vitendo mambo ya ufundi na mengineyo, kilimo na kadhalika, ili waweze kuitegemea katika maisha yao hata kutoka hapa. Lakini pamoja na hayo, tunajua wazi kwamba tabia pia, mchango wa neno la Mungu ni mkubwa sana katika kutengeneza tabia ya watu. Na hivyo tukaona kwamba njia pekee ya kuweza kusaidia watu wapate kusikia neno la Mungu hapa saa zao za kupumzika ni kuleta vyombo hivi TV, seti tatu za TV ambazo watu wataweza kujifunza, wote walio ndani humu watajifunza neno la Mungu, watajifunza mambo ya afya, watajifunza namna gani ya kuweza kuishi katika jamii. Na tunaamini ya kwamba hivi vifaa vitafaa sana kwa kazi hii, na tunaamini kwamba vitatumika kwa kazi hii. Mungu aweze kuwabariki sana mnapowasaidia watu hawa, ili watakaporudi katika jamii waweze kuwa ni watu wema. Na vitu vilivyokabidhiwa leo haya, napenda kumuomba katibu mkuu wa jimbo aweze kuvisoma kama ni vitu gani ambavyo tumekabidhi siku hii ya leo. Karibu sana katibu wa jimbo.
Richard Kaniki ni katibu mkuu wa jimbo la Nyanda za Juu Kusini kanisa la Wasabato pamoja na mwenyekiti wa umoja wa akina mama Tuli Msiani wakazungumzia malengo ya kutoa vitu hivyo.
Zungumzwa ni seti tatu za TV ambazo ni complete. Hapo ni TV bracket, decoder HD, dishi futi 6, dishi aina ya QSKU, halafu decoder switch pamoja na LNBF band, face pin, TV inchi 32 smart na ufundi. Jumla vifaa hivi vimegharimu shilingi za Kitanzania 2,100,000. Ni kwa ajili ya kanisa kuthamini huduma za kiroho kwa watu wote wakiwa nje au wakiwa katika magereza kama hivyo. Huduma ya kiroho inahitajika kwa watu wote. Kwa hiyo ninashukuru sana.
Tunashukuru sana kwamba mmevipokea hivi vifaa na tunaomba viweze kufanya kazi ile iliyokusudiwa, na tunaamini kwamba wenzetu huko ndani watapata huduma mbalimbali, elimu ya kiroho, lakini si kiroho tu, na kiafya na elimu zingine ambazo watazipata kutoka katika ving'amuzi hivi. Nashukuru sana na Mungu awabariki.
Na kwa nini lengo mlilenga kutoa vitu hivi na si vitu vingine?
Tumelenga hivi kwa sababu tumeona kwamba vitu vingine wanaweza wakavipata kupitia gereza, lakini vitu kama hivi vya kiroho inabidi waweze kujua ni nini kinachoendelea kiroho na waweze kujengeka kiroho. Vitu vingine wanajifunza mbinu mbalimbali, wanajifunza elimu mbalimbali humu ndani, lakini elimu ya kiroho
Mara baada ya kupokea vifaa hivyo, uongozi wa gereza la Ruanda kupitia mwakilishi mkuu wa gereza mrakibu msaidizi Godfrey Mwakitipura ukatoa shukrani zake.
Hivyo nafikiri zile huduma ambazo wanazipata moja kwa moja, kuna baadhi ya huduma ambazo hazipati kupitia vyombo hivi, wataweza kuzipata huduma zote. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa kukabidhi vyombo hivi kama ulivyoorodhesha, kuna TV, kingamuzi, madishi na vitu kadha wa kadha vyote.
Kutoka mkoani Mbeya, Adolf Mbata, TBC.